Aliyeuliwa umesema kwamba walii ndio amepewa mamlaka. Je, wa mawalii wakitofautiana wako wengi? Ndio swali lako. Haya, mawalii wanakuwa hawako wengi. Tupo eh? Kisheria hawako wengi. Kivipi? Kwa sababu walii yawezekana kuna baba, au sio? Kuna na nani? Ndugu, si ndio? Kuna maami, ni mawalii, si ndio? Lakini pale walii inakuwa mmoja. Walii anakuwa nani? Mbona shekhe waitikia? Ushamjua walii wenyewe nani? Anakuwa baba, ndio mwenye kauli. Hata kama ni ndoa hawezi kuozesha wote, lazima yeye. Hata wale wote wasikubaliane, bwana si hatukubali, watakuwa wanampigia mbuzi gita tu. Lakini mwenye kauli anakuwa ni yule walii ambaye namba moja. Hawa wengine ni mawalii kopi, kwa sababu uwalii wao mpaka awe huyu hayupo. Sheikh, umenifahamu? Kwa hiyo yeye ndio mwenye nini? Ndio mwenye kauli. Lakini sasa kule kuwa yeye mwenye kauli haimaanishi kwamba ndio aamue kiubabe ubabe. Atashauriana na wenzake. Tupo eh? Atachukua nini? Ushauri. Lakini yeye ndo anakata nini? Fesula. Si unajua kukata fesula? Kwamba kila mmoja atakuwa na ushauri wake, si ndio tofauti hiyo eh? Huyu atasema hivi, atasema hivi, alafu yeye ataamua, yeye kauli yake ndio ya mwisho. Wallahu a'lam. Jawabu limepatikana eh? Haya. La pili, lawama. Basi nimekumbuka kwamba watu wa motoni watalaumiwa, si ndio? Yeye mwenyewe na watu watawalaumu. Watalaumiana vipi wakati kila mmoja kullu mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, au sio? Haya. Hii kullu mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi si kwamba watu ndani ya moto. Sawa eh? Hii sio ndani ya nini? Ndani ya moto. Ni pale sehemu tatu. Kuna sehemu hizo tatu. Nafikiri tulipita hapa, hatujapita vile. Maana mimi huwa nachanganya ya huku nikaleta huku. Hatujapita eh? Sehemu tatu shekhe, ndio kila mmoja hajali la mwenzake. Akimuona mwenzake amkimbia. Ni maeneo hayo matatu. Kuna hadithi moja, ile hadithi inasema Mtume siku moja sallam alikuwa amelala kwenye mapaja ya mkewe Mama Aisha. Kapumzika kutokana na machofu ya makafiri, kapata usingizi. Mara Mama Aisha akatokwa na machozi yakadondoka kwenye shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka kwa yale machozi. Amtizama mkewe alia, akamuuliza, ma yubkiki ya Aisha, kipi cha kuliza? Aisha akamwambia, dhakartu al-akhirah, nalia nimekumbuka akhira na nina swali nikuulize mwenzangu. Manake mwenzangu umelala wakoroma mapajani kwangu, mimi situkusiki bwana mkubwa, usijeamka ukaja ukapata shida. Sasa ninachokuuliza kwamba yote haya ninayokufanyia mimi, swali langu, hal tadhkuruna ahlikum yawmal qiyama, nyie waume mtawakumbuka wake zenu siku ya kiyama nyie? Na yote haya mfanyayo utakuja kumbuka, utakuja nikumbuka wewe. Maana duniani wajitia saa nyingine wajitia mapenzi, umechukua karanga huko ambia hani hazikunipita, akhera tutakumbukana pia. Mtume akamwambia Aisha, fi mawatini thalatha fa inna ahadan la yadhkuru illa nafsahu, katika sehemu tatu hakuna yote atamkumbuka mwenzake ila yeye mwenyewe, na hapo akimuona mwenzake ndio ile yawmal firru mar'u min akhi. Akamwambia sehemu ya kwanza, indal mizan, pale mezani ikisogezwa ya kupima nini? Matendo. Akasema pale, fa inna ahadan la yadhkuru ahadan illa nafsahu hatta yanzura ibn adama ayakhufu mizanuhu am yazid. Sema pale hakuna mtu amkumbuka mtoto wala nani wala nani, kila mmoja ndio ile shanu yunihi alilonalo mwanadamu, ajiuliza leo mezani yangu itapungua itaongezeka. Sasa akimuona mtoto sema huyo anaenda anapenya huko, na kumbe na mtoto mwenyewe naye akimuona asema wakimbia, anasema baba yu ataniletea nuksi yule, naye apita huko. Wakati wa nini shekhe? Pale mezani kunataka kupimwa nini?
Matendo. Akasema papili, wa inda tatayuri suhufu, wakati ya kugawiwa zile pasipoti, tuite pasipoti, si tuite visa, sijui vitabu vya amali vile. Pale anasema fa in ahadan la yadhkuru ila nafsahu, hakuna mtu atamkumbuka yoyote akimuona amkimbia nafsi yake tu aliyonayo, hata yandhura bin adama, atakalokuwa nalo moyoni mwanadamu linamsokota akilini mwake, anajiuliza abiyaminihi akhudhu kitabahu am bishimalihi, je, ndo panagawiwa sasa? Je, mie nitapewa kwa kushoto au kwa kulia? Maana kule akumbuka kwamba kumesema man utiya kitabu yamini fasawfa yuhasabu hisaban yathira. Kwa hiyo hilo ndilo msokota. Alafu akimwona mke anakuja, mimi mwenyewe sijajua wewe unakuja, ni kukimbiana. Patatu akasema inda sirat, pale kwenye tatago. Mimi naita tatago nyaite ni sirati hivyo, mimi naita tatago. Maana tu ukisikia sirati hujipa moyo, sirati si njia. Kwenye sirati, kwenye njia tu akiambua sirati njia, aona kama njia pengine ya kupita hiyo hapo barabara hiyo anapita sirati. Tatago. Nyote mshakaa shamba jamani, jua tatago wenyewe. Hamjajua tatago nyewe? Kule mashamba kwenye mito ndio kwenye mitatago, si ndio? Kuna mto hapo una maji mengi na nyumba mwaweka jiti pale. Utatate kule, si ndio? Ndio sirati hiyo. Maana yake ni shimo la moto. Kwenye shimo la moto ukilikiuka ndio pepo. Sasa ili twende peponi tupitie hapa juu, twaekewa tatago, ndio hilo sirati lenyewe. Ukanyage sasa. Sasa hilo sio kama hilo la kwenu hilo ulilokumbuka wewe. Lile la kule kwetu na kwenu lilikuwa pana kidogo, alafu pamechomekwa na majiti washikashika hivi. Hiyo naambiwa ni nyembamba kuliko nywele. Alafu kiza tena yateleza. Isitoshe kuna jamaa wezi waiba hapo watu. Hapo shekhe jamii mwenyewe sijajua sijajijua, alafu huko anakuta mtoto anakuja, awe ushaeka mguu mmoja hapa, watanatatana wataka unyanyue na wapili, wakati unawaona mbele wenzako wadondoka kule kichwa kichwa, alafu na ushaeka mguu mmoja wataka unyanyue na wapili uweke huku nyuma wengine wakuhimiza, na sisi tutaka tupite na rungu za shekhe. Hapo mkukimbiana, lakini sio ndani ya moto shekhe. Tupo ndani ya moto kuna kulaumiana. Allah asema wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaaluna, si ndio? Ma salakakum, lawama hizo. We vipi wewe, mbona uko huko? Sababu gani imekutia huko wewe? Tupo Sheikh Ahmad. Kwa hiyo hizo sehemu nyingine zote lawama vipi zipo. Wengine watashtakiana kule, rabbana haulai adhallana, hawa ndo walotupoteza hawa, faatihim adhaban dhifa, hawa Arabu wape mkongoto mara mbili hawa. Lawama hizo. Kwa hiyo motoni lawama zipo shekhe. Hiyo habari ya kwamba kukimbiana kila mmoja na lake mwenyewe ni katika maeneo hayo tu, wallahu aalam. La tatu lilikuwa vipi shekhe?
La tatu ni hili ambalo Mwenyezi Mungu amesema kila kitu mbinguni na ardhini vinamsabihi yeye Allah.
Okay. Vinamsabihi Mungu. Sasa makafiri hawamjui Mungu, au sio?
Hawajui hata
Wamsabihi vipi? Shekhe, hakuna chochote ila kinamsabihi Allah. Allah anaposema kumsabihi ni ile tasbihi. Tasbihi ziko aina hizo mbili. Kuna tasbihi za tauan na kuna tasbihi za karaha. Tupo eh? Tasbihi za taua za kutii ni zile mwenyewe waamua mwenyewe ukakaa na nini yako, hii za taua kafiri hafanyi. Lakini kuna tasbihi za karha ambazo kila kiumbe lazima kifanye, kwamba Allah amekiwekea kila kitu lazima kiende hivi, hakiwezi kukiuka, lazima kitakwenda. Tupo eh? Allah ameweka mwanadamu lazima ataugua, ataumwa yani. Tuko pamoja eh? Kule kuugua ni kumsabihi nani? Kafiri ataumwa, ng'ombe aumwa, punda aumwa, shetani aumwa, kila mmoja hawezi kusema mie sipiti hapo. Tupo eh? Lakini kila kimoja kila siku kitafanyaje? Kitamfata Mola wake. Tasbihi hiyo. Maana kufa eh? Ikifika usiku kila kimoja kitafanyaje? Kitalala.
Au kiko kiumbe kitakuwa hakifanyi mambo hayo? Kitafika wakati lazima kitataka kula, lazima kitaona njaa, kitataka kwenda mjini. Unajua safari za mjini shehe hazichagui kafiri wala nani, eh? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.